Jina la Yesu na chukua nafasi hino kumshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu kuwa katika nyumba ya Bwana. Ni baraka tena, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sasa nataka tuende katika neno la Bwana. Nataka kuleta ujumbe ambao tutauita kichwa cha ujumbe wetu, kutambua msingi wa imani yako. Haleluya. Kuitambua msingi wa imani yako. Kama hauna msingi, ni hatari kubwa sana katika maisha yako ya kiroho. Tuko pamoja kanisa? Ni vizuri ukatambue msingi. Usipotambua msingi, wewe utakuwa mtu mwenye shida nyingi sana. Haleluya. Kama utambui msingi, utabebwa na misingi mingine. Lakini tuko hapa Mungu akatufundishe neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa Mungu atufundishe neno lake. Kutambua msingi wa imani yako. Kama hautambui msingi wa imani yako, wewe uko kwenye hatari ya kubebwa na kila aina ya upepo. Bora chochote kinakaa kama Mungu na unaingia. Kila basi unaiona inakaa kama Mungu, unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye anatambua msingi wake hapandi kila gari. Watu wengi wameokoka lakini hawana misingi katika maisha yao ya kiroho. Na watu wameokoka lakini hawana msingi katika maisha yao ya kiroho. Na kila jengo linapokosa msingi, sijui kwa nini napotea. Na kila jengo linapokosa msingi, lile jengo linakosa kuwa madhubuti ama halina nguvu ya kustahimili mawe ambayo yamebeba jengo lile, kwa sababu msingi wake pengine ni hafifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukikosa msingi, wewe utabebwa na kila aina ya upepo, kila aina ya upepo. Hauwezi kupambanua mafundisho ya Kristo na mafundisho ambayo ni ya upotofu. Na watu ambao hawana msingi mara nyingi huwa hawana baba, wana mababa. Haleluya. Na ukiwa mwana ambaye wewe unakaa na mababa, hauna urithi. Mwana lazima akae na baba, atapata urithi.
Amen.
Na baba yako lazima umwamini. Haleluya. Nieleze kidogo. Baba yako lazima umwamini. Usipomwamini baba yako, hakuna kitu utapata.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akakuweka kwa baba, lakini usipomwamini hautapokea baraka, bali utaanza kutangatanga. Na mtu mtangatanga hana nini? Msingi. Hana mafundisho, hajakuwa katika msingi mmoja uliojengwa. Bali ukiwa na mababa wengi ni misingi mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Ukiwa na mababa wengi, Kila baba atakuwekelea mikono. Tuko pamoja?
Amen.
Hebu ngoja nikupatie kitu kimoja. Kuna vitu lazima leo utofautishe. Kuna mhubiri pengine naweza mleta hapa, mimi ndio nimemleta kama baba, si ndio?
Amen.
Na akaja kuwekea mikono, huyo hawezi badilisha chochote ndani yako.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Hata kama na maisha gani. Lakini wewe ukitoka uende kwa dhehebu lake, akikuwekelea mikono utapokea. Sasa hii kutangatanga na madhabahu madhabahu ndio watu wanapokea vitu. Lakini wakati amekuja mgeni kwenye kanisa kama hili, akuwekelea mkono, wacha kuwa na doubt, wacha kuwa na vita na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule mgeni hakujileta, amefunguliwa mlango na baba.
Amen.
Baba wa nyumba. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni baba wa nyumba, na huyu baba ndio anawajua watoto. Na kama kuna kitu kisicho kizuri, Mungu amempatia uwezo yule baba wa nyumba kukiondoa juu ya huyo mtoto.
Amen.
Lakini kama mtoto atajipeleka mwenyewe kwenye manabii, ajipeleke kwenye makanisa ambayo, yani kwenda kila kanisa, leo wewe ni mshiriki wa hii kanisa, miezi 6 unaondoka, mwaka mmoja unaenda kanisa nyingine, miaka 2 umezunguka kanisa zaidi ya tano. Hiyo ni confusion ya kiroho kwenye maisha yako. Eh? Wacha tuchukue tu mfano, labda hujanielewa. Wacha sasa nataka nikupatie mifano ya kidunia uelewe. Wewe ukiwa ni mama, eh? Leo umeolewa hapa, ukae na mzee miaka 4, alafu toka leo mzee mwingine, ukae na mzee mwingine, na kila mzee pale ukifika hapo upata mtoto mmoja, ukienda pale watoto wawili, ukienda pale watoto watatu, ukienda pale watoto wanne. Haleluya. Ushaleta confusion hata kwa watoto. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa mambo kama ni ya kimwili unayaona, hata ya kiroho ni vile vile. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna, ndiposa Biblia inasema mna walimu 10,000 lakini hamna mababa wengi. Mko na baba mmoja aliyewazaa kiroho.
Amen.
Baba ambaye anaitwa amekuzaa kiroho ni baba anayekulisha chakula kila Jumapili. Huyo anaitwa baba yako wa kiroho.
Amen.
Kila Jumapili ana, si kila Jumapili, yani kila siku. Nikisema Jumapili ni ninakuzoesha uwe mshirika wa Jumapili. Hata Jumatano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa msingi ndio shida, na kama hauna msingi, wakati mwingine utakwenda upate mafundisho potofu. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho potofu. Na saizi ni wakati ujue ya kwamba duniani kuna roho imemwagwa, na hii roho haidili na watu wa dunia, inadili na waokovu. Roho za upotevu. Hebu tusome maandiko moja kidogo. Kwanza nataka nimpongeze sana mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo. Paulo alikuwa baba mzuri sana, alikuwa baba mzuri wa kiroho. Aliweka msingi ndani ya mtoto wake aliyemlea kiroho, anaitwa Timotheo. Yaani Paulo alikuwa ni baba, yani amemaliza kazi. Tuko pamoja? Amefanya kazi akamaliza, lakini anapoondoka, anapoona anafika muda wa kutaka kuondoka, kuna kitu anapanda ndani ya Timotheo. Anamwambia kuna nyakati zinaziona mbele si nzuri, lakini simama katika mafundisho, simama katika msingi niliyokuwekea, maana kutakuwa na misingi mingi itainuka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Timotheo mlango wa pili. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Mzee zile mzee, kaje mnakaje? Lazima kuwe msomaji huo ushikoshe sauti.
Amen.
Ongeza sauti. Aha. Sema amen tena bwana.
Amen.
Tena.
Amen.
Wewe nisema tena unamwongezea tena.
Amen.
Haya, sawa. Sasa tatu.
Amen.
Timotheo wa pili mlango wa tatu kuanzia moja na mbili. Tusome moja na mbili.
Amen.
Timotheo pili 3:1. Lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma huo mstari wa kwanza. Maana
Lakini ufahamu neno hili,
Timotheo, Paulo anamwambia Timotheo, fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho, ya kuwa
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Kutakuweko nyakati za hatari. Paulo kama baba anaona kwenye macho ya kiroho Timotheo na kuachia majukumu. Hii ya juu kabisa mzee, hii tutakuwa tunahubiri ama tunaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anamwangalia Timotheo kama mtoto wake na anamuonesha kilicho mbele. Soma tena.
Lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko na nyakati za hatari. Kuna nyakati Paulo anaziona zinakuja, nyakati za hatari, nyakati ambazo watu watakuwa na shida, watu hawati. Ukisoma mstari wa pili utaona shida gani anaiongea. Mbili.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu namba 1 watapenda fedha kuliko Mungu,
wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao,
wasiowatii wazazi wao,
wasio na shukrani, wasio safi.
Sasa unasikia nyakati zitakuwa za hatari, kwa maana hawatakubali kuwatii wazazi. Mzazi wa kiroho kazi yake ni kukusaidia kwenye mafundisho. Na mimi nimekuambia kama wewe ni Mkristo, hata leo upigwe transfer uende Nairobi, uende popote, ukiingia kanisa haina mafundisho, ni sarakasi, toka. Tafuta kanisa linafundisha neno la Mungu.
Amen.
Sio kusomewa mstari mmoja, Biblia inawekwa kando. Sasa ni wakati sasa wa kupokea. Utapokea, utapokea, pokea magari. Nilisikia mhubiri mmoja aliuliza, hayo magari ni akina nani wameacha, ama hayo manyumba ni akina nani wameacha? Wewe ufanye kazi, unaamini vipi utapokea? Haleluya. Si wakati kweli tunapokea, lakini baada ya kufundishwa ufahamu wako ukaelewa nini unapokea.
Amen.
Na kupokea ni kule umefundishwa, imani yako ikakuzwa, sasa uko tayari kuvidaka vitu kwa njia ya imani, si kwa njia tu. Hata imani ni hafifu, wewe ni kuamini tu unapokea, lakini unapokea kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wasiowatii wazazi wao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ni hatari. Sasa Timotheo anaweka msingi kama baba. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa ajili ya wakati wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka turuke mstari wa 10. Hatutakuwa na muda. 10. Bali wewe
Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu
bali wewe umeyafuata mafundisho yangu
na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu.
Kitu kimoja Timotheo, Paulo anamwambia Timotheo, umeyafuata mafundisho, umepata mwenendo wangu na uvumilivu. Unajua kwa nini leo makanisa haina watu wale ambao wanaweza simama wakasema mimi nimekaa kwa hii church 20 years, nimekaa kwa hii church 15 years. Kila church tu ni mwaka mmoja, miezi 6. Maana si kwamba Mungu hayupo, bado hawana mafundisho ya kujua kutembea na Mungu panahitaji uvumilivu, panahitaji subira, panahitaji nguvu ya imani ya kukufanya uweze kusimama hata kama mambo si mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe bora tu ukiona kashida basi. Yoyote akitokezea kwambia vitambaa pale vinauzwa, Kwa ile kitambaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatoa uzi kila siku asubuhi moja unaikula. Hivyo unapokea miujiza. Ikifika siku 7 umekula uzi 7. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambavyo hata kwa Biblia haviko, lakini wewe umeviamini. Sasa hivyo umeviamini tayari ni vinyago. Hiyo ni miungu. Na unaweza kuabudu miungu bila kujua na ukiwa uko kanisani. Hujanielewa katika jina la Yesu. Nasema unaweza kuwa kanisani na ukawa wewe unaabudu vinyago bila kujua. Na uko kanisani.
Amen.
Kwa sababu imani yako umeitoa ndani ya Mungu ukaiweka ndani ya vitu vilivyoletwa na apostol, vilivyoletwa na nabii, vilivyoletwa na sijui na nani. Bwana Yesu asifiwe. Haya majina yote hayana kazi, kilicho na kazi ni Roho Mtakatifu ndani ya Bwana Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Unaweza fanya vizuri zaidi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na acha nikwambie, hata shetani ajaribu kunguruma, kama ananguruma, hata kunakuwa na tishio. Mimi najua kitu kimoja, wale watu ambao wamesimama na Mungu na kweli, hakuna wakati watapata madhara yoyote, maana Mungu hatakubali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawatapata madhara. Siku moja mtumishi wa Mungu anaitwa Eliya. Eliya baada ya kuwa amekosana na Baali na mfalme, bibi yake akamwambia, kesho ifikapo nitakata kichwa cha Eliya. Jezebel. Eliya aliposikia Eliya ameitisha moto, umechoma manabii, umechoma zile sadaka, ameua manabii 400, lakini kamama kamoja kametoka kanasema kesho kichwa Eliya ni yangu. Eliya anakimbia, anafika mahali anasema, Mungu, mimi sitaki kuuawa na Jezebel, si uniue tu wewe, chukua roho yangu mimi nije nipumzike. Mungu anamwambia bado kazi ni kubwa Eliya, haujamaliza. Eliya anamwambia Mungu, manabii wote wameisha, nimebaki. Mungu anamwambia sikia Eliya, niko na watu 7,000 nimejisazia, hawatapiga goti kwa bahari. Niko na watu wangu nimejisazia, hata kama bahari imechafuka, Jehova ako na watu wake. Shauri yeah. Usitishwe na hali yoyote ati bahari imechafuka, hii bahari itatuathiri hata sisi. Kama umesimama kwenye msingi ulio sawa, Bwana hatatetewa, Bwana atajitetea. Nasema Bwana hatatetewa, Bwana atajitetea. Kama unaamini Bwana anajitetea, simama useme yeah! Kwa ujasiri. Haleluya! Shout yeah! Shout yeah, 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 yeah. Shout yeah, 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 yeah. Sema Bwana atajitetea. Keti chini. Mtu asikuyayushe imani yako katika jambo lolote kwa sababu ya stress vile inakaa. Wacha nikwambie, shetani bado hajapigana vita. Hii unasikia, hii ni mtoto wa vita, bado atapigana vita. Mtumishi wa Mungu Paulo anamwambia Timotheo, naziona siku ambazo zinakuja zilizo mbele yako. Kila kitu kiko ndani ya Biblia Bwana. Ambia neighbor, kila kitu kimeandikwa.
Kila kitu kimeandikwa.
Hakuna kitu cha ghafla. Ni watu ambao hawataki kukaa kwenye misingi, hawaamini mababa zao. Unakamatwa na shida, unaona kama shida yako ni permanent. Hebu tusome, soma, soma usikie. Soma 11 chap chap.
Na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyoistahimili.
Na subira. Na Zaburi, endelea tena. Ndio. Niliyoistahimili. Paulo, naye Bwana.
Naye Bwana aliniokoa katika hayo yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anamweka Timotheo kwenye msingi. Timotheo mwanangu, umeona vita nimepitia. Kuna mambo mengine yanapita juu ya watumishi wa Mungu, si kwamba hawana Mungu, ya Mungu anayaruhusu, lakini mwisho wanatokea wakiwa washindi. Na hapa Paulo anamwambia, umeyaona mambo ambayo yamepita, umeona vita ambayo nimepitia Antiokia, vita
11.
Soma haraka.
Na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso,
Adha ni mateso, ni maumivu. Paulo anamfundisha Timotheo na adha na mateso na upendo na vitu zote.
mambo yaliyonipata katika Antiokia,
Mambo yaliyonipata katika Antiokia.
katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyostahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote.
Endelea. Niliyoistahimili. Endelea.
Naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Kama unamsikiaga mtumishi Pastor Msangi akikuhubiria, anakuambia tatizo lako sio permanent. Hilo tatizo lina expire date, linaenda ku expire. Kama unaamini shauri.
Wewe unapatwa na tatizo, unaanza kubebwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaanza kubebwa bebwa, mara leo Maungu, mara kesho hapa, kesho kutwa huku, Na pale mara umetoka Voi, umeenda Wundanyi, umetoka Wundanyi, umeenda Taveta. Nini watafuta? Kila baraka yako haitoki kusini wala kaskazini wala mashariki magharibi, inatoka kwa aliye juu. Chapia aliye juu. Kile watu nimewaambia wana wa Mungu, kile nilisikitika sana kwenye ndoto niliona mahubiri yanaendelea, wanangu wako nje wanapiga story. Kamuuliza Mungu ni anambia neno hawana ndani. Na kama hatuna neno hatuwezi kusonga. Hii vita inahitaji tupate nguvu ya kiroho. Hii vita inahitaji msimamo thabiti. Hii vita inahitaji usisimuliwe na mtu mwingine kumhusu pasta wako, wewe unamjua vyema.
Amina.
Hii si vita ya wewe kuwa unaelezewa unajua mchungaji. Unatakana wewe unamjua ni mchungaji wa aina gani, ni chakula cha aina gani ananilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ananiambia nifunge mpaka nikufe, huyo ni mchungaji wa shetani. Maana watu hawakufi. Sijaona kwa Biblia watu wakafa mpaka hata wale walisema hatutakula wala kunywa mpaka tuue Paulo, pia walifika wakafa. Maana Paulo alipotea.
Jina la Bwana libarikiwe. Hizi ni nyakati za uharibifu. Walio wa neno, walio wa imani, tambua msingi wako.
Amen.
Kila kanisa na kila huduma inapoanzishwa iko na msingi. Mimi na kila siku nawaambia, Mungu aliponiita aliniambia teach the word of God. Ndiposa unaona ninaleta the word of
God.
na tutahubiri kwa mataifa. Mimi sijui tutaenda lini, lakini najua siku moja Mungu atafungua milango.
Amen.
Tutakwenda kimataifa, tutakwenda international. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu mimi ninaomba katika siku hizi za mwisho, tupate watu walio na njaa ya neno, watu ambao wanakwenda ibada, kanisa inafundishwa, wametulia, wanasikia, inajenga imani yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila Wednesday pia tunashukuru tuko na toa toa toa. Lazima nikufundishe mpaka hata mafundisho yenyewe yanakudeliver.
Amen.
Na hizi niliwaambia zile kazi zote zinaendelea Wednesday, tutakuwa naweka kwa mtandao wa The Word of God, hatutaweka kwa WhatsApp, lakini mtandao maana ni wetu wa church, lazima uone ujuege nini kinaendelea kwenye kanisa lako. Maana hata tulikomboa mtu hapa tunamkomboa, tuwafungi macho, si ni kweli?
Kweli.
Sasa kwa nini basi hatuwezi kuweka kwa The Word of God? Maana kwa nini naongea hivi? Roho Mtakatifu ameniambia kitu. Na akaniambia nenda ukawaambie itakuwa inawekwa kwa mtandao wa The Word of God. Hiyo maongezi unaongea hapo wewe unajijua mwenyewe, sawa?
Amen.
Mwambie Roho Mtakatifu mwambiaje. Mwambie hivyo, Roho Mtakatifu mwambiaje.
Roho Mtakatifu mwambiaje.
Hata mkiongea ndani ya bedroom anasikiaga. Na anakuja ananiambia wamesema hivi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ni mwaminifu ataikamilisha. Kitu chochote Mungu ameanzisha, yeye anajua vile atadili nacho.
Amen.
Sisi tunaweza kuuliza tunatokea wapi, tutaendaje? Tunajaribu kufikiria kwenye mawazo yetu, lakini Mungu anajibu la kila wazo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Chapie Bwana makofi mazuri.
12. Twende.
12. Naam, Na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Ati anza tena.
Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Umesikia vile wanasema? Kama unapenda kuishi maisha ya utauwa, yani maisha ya ndani ya Yesu, maudhi utayapata. Haleluya.
Amen.
Na kama hujafika kwenye maisha yako ukapata chachu kama hiyo, jua bado kuna sehemu bado hujakanyaga. Haleluya. Kwa ajili ya Mtakatifu.
Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu.
Watu wabaya na wadanganyaji wataendelea. Hawa hata leo wakishika Mackenzie, wengine watazaliwa kina Mackenzie. Si ndio? Biblia inasema huwezi maliza uovu Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hatuwezi kosa watumishi wa Mungu ambao wanahubiri ukweli wa Jehova.
Amen. Amen.
Maana Mungu ako na watu wake na shetani ako na wajumbe wake.
Amen. Amen.
Elewa hiyo. Shetani ako na wajumbe, anawavalisha ngozi tu ya kuita tu jina pastor na nini, lakini kuna vitu kama we ni mtu ambaye uko na wajua uzuri, mtu ambaye yuko kwenye mafundisho huwa ana kitu kinaitwa macho ya roho, ana ufahamu usio wa kawaida.
Amen.
Mtu kama huyo hata akija kwako utaelewa. Kuna wakati nimekwambia wachana na wale wanakuja kanisani, usiogope. Ogopa yule amekuja kwako nyumbani. Ogopa yule umemfuata kwake kwa madhabahu yake. Si wewe ndio umejipeleka. Hata anakwambia ni nasikitika hiyo kanisa unaenda. Sasa anataka kung'oe, akuingize mahali pa sawa. Na kwa sababu wewe hauna msingi, unafikiria yeye ni Mungu ameona kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Msingi ni very important katika maisha ya Kristo. Msingi gani ulio nao? Ni msingi gani? Hebu Nelson nisomee Zaburi 11:3. Patie mic. 11:3. Sikia vile inasema.
Kama Zaburi 11:3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Rejelea tena.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Bwana, Bwana.
Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu.
Tosha. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Lazima mtu ambaye ako na neno la Bwana, ako na msingi, ako na baba. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hata wako ndani ya makanisa lakini hawawezi jivunia baba yao. Hawawezi. Maana hata vile vya baba havimo ndani yao. Lakini kama una baba na amekulea, unaweza simama mahali ukasema mimi mchungaji wangu ni fulani, amenilea. Yani hata unaonekana ushuhuda wa Kristo unaonekana, wewe mwenyewe unaonekana, watu wanakuangalia, wanatamani Mungu wao kwa vile ulivyolelewa. Mtoto amelelewa akapata malezi mazuri. Tuko pamoja?
Amen.
Wewe ushaonaga watoto wale ambao tunaita chokora? Wamelelewa malezi mazuri.
Hapana.
Mara wao ni wakula pipani tu, kokote akienda akiokota ni hivi. Mara leo yuko chachili anakula kwa pipa, kesho kutwa yuko chachili anakula kwa pipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tambua msingi wako. Tambua baba yako wa kiroho. Tambua Kile ambacho unakula kinakusaidia ama hakikusaidii? Kinakusaidia kuona siku za mbele?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kijana mwingine tulikuwa naye kanisani pale Sofia. Tumeomba pesa kwa chachi, tulikuwa tununue mic. Mic tunaambia hii mic nahubiri nayo inanitesa, tununue ni mic. Alafu huyo kijana katika kununua mic, haleluya,
Amen.
akatoa shilingi yake 150 kwa ibada. Na ilikuwa pesa kubwa kwetu, maana sisi hatukuwa nayo. Akatoka kanisani. Kufika kanisani akakutana na watu wawili warefu. Wakamsalimia, kijana, habari nzuri, umetoka wapi? Umetoka church. Ah, wewe umebarikiwa. Hata nyota yako naona umebarikiwa. Hata saa hii inaonyeshwa kwa sanduku uko na 140,000. Sasa Mungu anataka kufanya milionea wewe. Lazima twende utafute zingine 70 uje uziongeze na hizo. Akawaambia kwako, twende kwako. Wakaenda wakafika kwa nyumba, akafungua zile pesa, kweli ziko. Akafunga, akaambiwa ziache, twende. Kufika mahali akaenda akachukua zingine za kazi, akaja akaongezea pale, maana anataka kuwa milionea. Alipokuja akaambiwa sasa twende mahali tukakuombee kidogo. Mmoja akamwambia hebu kidogo, nasikia roho ananiambia niende nikamwombee chini ya mti. Huyo akakimbia mpaka kwa nyumba, akaenda akazifungua pesa 200 pamoja na za kazi zote zikaenda. Akaambiwa sasa, ai, yule amechelewa, okay, acha nikuombee uende ukachukue pesa. Akienda akakuta hata zile 200 hakuna. Akaletwa na dadake ameshikiliwa hivi. Sasa saa 11:30 tunakunywa chai, mimi na mke wangu tulimaliza ibada saa 8, saa 7. Hey, nauliza dadake alikuwa anaitwa Mama nani? Nauliza mama nani? Kumeendaje? Pastor, mimi hata sielewi, ameanza kubadilika tu, mara sijui ananiambia naona vipi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Pesa zake zilienda. Alikuwa ameajiriwa kazi hapa Homeboys. Tukaenda Homeboys kwa yule mzee wa hapo ile kanisa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kila wakati tambua msingi. Ukikosa kusimama
Kwenye msingi utakutana na wajanja na watakukoni tu. In the name of the Lord. Watakukoni tu. Na kwa sababu wewe umeokoka lakini hauna maarifa ya Mungu, wewe una msisimuko. Unaona, haleluya, haleluya. Wapendwa, nilipotoka nilipata malaika, watumishi wa Mungu wamenitembelea wapendwa. Haleluya. Kaa chonjo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Endelea dada, tumefika ngapi?
13.
13. Tusiunge kusoma tena. Ila lakini watu wabaya,
Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika.
Unasikia? Hao watu wako na ni maandiko, lakini kile kitu kinaweza kukusaidia ni msingi gani umekuzwa? Ni msingi gani?
Amen.
Siku moja nilikuwa Nairobi natembea, nikakuta watu wamevaa nguo zao za redi na kofia zao ndefu zimewekwa msalaba hapo na nyingine imeshuka chini kama malaika. Wakanisimamisha wakaniambia, habari nzuri, umetupiwa pepo inaitwa sumuni. Nikamwambia nafikiria mmekosea. Wakaniambia rishwa, umekataa roho hapa. Nikamwambia wenye murishwa nyinyi, mimi nikaenda sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Au wacha nikwambie hii mafundisho na kufundisha, get Sumuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sumuni sielewi, sijui unataka masumuni sumuni. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie wataendelea kuweko na hawatakoma. Wala hamwezi kuwakomesha. Haleluya.
Amen.
14 kwa ajili ya wakati wetu, twende ndani.
Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa.
Ati
Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao.
ehe ehe. Sikia, bali wewe ukae katika mambo yale uliyojifundisha na kufundishwa, kwa maana unajua ni akina nani uliokaa chini yao wakakufundisha.
Amen.
Eh? Wacha nikwambie, kanisa zozote za sarakasi hazina mafundisho. Huwa ni kusomewa tu kamstari kamoja tu kakukuteka. Kamoja tu. Alafu Biblia inawekwa kando. Hata pastor anavua koti sasa. Nakwambie, naanza kuona gari yako inakuja dada. Naona gari yako inakuja, imefika mlangoni. Haleluya.
Amen.
Naona. Sasa wewe kila siku utakuwa unaonyeshwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ukitoka hapa kuona huko utaanza kuona na wewe. Alafu linakuwa ni kanisa la waonaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujaenda, yako makanisa ya waonaji. Kila mtu nabii kwa hiyo church. Na roho sasa ikishuka, roho ameshuka. Roho ameshuka sasa anatawala. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mahali unaweza kaa ukala chakula kwa ustaarabu. Mungu wetu si Mungu mpaka akitaka kunena akutupie tupie mate kama mganga. Anaweza ongea kwa ustaarabu tu. Kwa ustaarabu tu. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza ongea kwa ustaarabu. Si mpaka afanye vituko, atingishike, anguke chini, ainue mguu mmoja juu. Kwa ustaarabu. Maana Mungu ni mstaarabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila hitaji unalolihitaji liko katika nyumba hii katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema liko katika nyumba hii katika jina la Yesu. Na miujiza yote ambayo unataka iko hapa.
Amen.
Kama umefungwa utafunguliwa.
Amen.
Eh? Kama umefungwa utafanya nini?
Utafunguliwa.
Utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine Mungu anafunua mambo. Mimi niliwaambia si nabii, lakini Mungu unifunulia. Hiyo elewa hivyo. Siwezi kuniambia mambo ya nabii hapa. Lakini Mungu nifunulia. Si ndio yule mzee, simama mzee. Angalia. Nikamwambia huyu mzee yuko tu lakini hayuko, alichukuliwa. Na kweli tulipoomba, miaka yake yote ameishi wapi? Ndani ya chungu. Ndani ya poti, miaka yake yote na uzee wake, una bibi na watoto sijui ngapi. Mpaka juzi ndio nilimtoa kwa chungu. Mwangalieni sasa, hebu mwangalieni sura. Kuja hapa brother, kuja. Tofauti ya juzi, wale ambao walikuwa hapa wanaweza elewa. Mnaona tofauti ama muone?
Iko.
Wale mlikokuja hapa mzee. Kuna tofauti mnaona ama muone?
Iko.
Alikuwa hivi na bado. Maana sasa ni yeye mwenye fii kabisa, live life.
Amen.
Wewe dada njoo. Njoo, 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 njoo. Nataka nikuonyeshe vitu uweze kuelewa kile Mungu anafanya. Ni wewe nilikwambia juzi. Kuja, kuja, kuja. Hatuji kufanya deliverance dada nani? Ni kuja tu kukueleza, sio deliverance. Nakuta tu yani nielezee. Huyu dada hakika kama si Mungu kuhusika kumtoa mahali ametoka, hawezi. Kweli uongo?
Kweli.
Wale mashahidi wako hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi huyu dada kuna tofauti tangu Wednesday mpaka leo
Iko.
kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi sitaki kuongea vingi. Mahali Mungu alimtoa. Ushuhuda niko nao wa binti yangu mimi. Faith alikuja hapa. Mahali alikuwa anafanya kazi ni kwa agent. Na akawekwa hivi. Sasa nilipokuja nikamdeliver na nikamweka uhuru na tukatoa na tukavunja yale maagano. Nikwenda nyumbani siku 3 nikampatia Holy Communion. Kwisha. Sasa hii baraka yake imefunguka. Juzi nilikuwa naye Mombasa, tumepiga uniform naye, yuko safi na kazi ya maana. Hajawahi pata kazi ya maana kama hii. Nilienda kumtembelea. Hata ameniita kesho asubuhi, lakini ukuje kesho macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niambie, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hakuna ukombozi wa kweli, wacha hizi vitu tu za kuuziwa maji nini. Kama uko mahali mtu amechukuliwa, uko tu wewe, uko tu unafikiria ni wewe tu. Hata wengine anawatabiria hapa, Mungu ananionyesha hivi nini, unaona tu anakuangalia, anaona kama wewe sio hiyo umesema. Okay. Lakini ukiamini mahali umewekwa utatoka. Hapo kuna watu wametolewa mahali pakubwa hapa. Dada Elizabeth mwenyewe ni mshuhuda. Mahali kijana wake first born, Mungu amenisaidia mahali tumemtoa. Miaka yote angeweza kuishi maisha, angekuwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana baba yake alifariki mwaka gani? Ni ana miaka mingapi? Miaka 9. Haya, sikia. Siku baba yake alizikwa na huyo kijana akazikwa na baba yake 9 years. Juzi ndio tumemtoa. Wednesday alikuwa hapa. Yaani nilimshangaa Mungu. Nikasema Mungu, angalia vile huyu mtu, yani sasa ni yeye mwenyewe. Kuja Wednesday si mpaka tuje deliverance. Unakuja hata ile mafundisho mimi nafundisha inaweza kukusaidia. Maana ni vitu vya ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka kuonesha nini? Ulikuwa umefika mstari wa 14, hebu soma 15.
15.
Good.
Na ya kuwa tangu utoto
Na kuwa
umeyajua maandiko matakatifu.
tangu utoto, tangu si mtoto ati mdogo, mtoto wa kiroho, tangu awe mtoto amekuzwa na baba yake Paulo, ameyajua maandiko matakatifu. Paulo anamwambia usiyumbishwe yumbishwe na maimani,
Amen.
maana kuna maimani yatakuja, na haya maimani kama hauna baba ambao unaweza sema niko na baba wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuambia usiogope mchungaji yoyote nimemleta hapa, usiogope. Ogopa yule umemfuata yeye kwa madhabahu yake. Haleluya.
Amen.
Unanipata?
Amen.
Ogopa yule umemfuata kwa maana umemfuata wewe kwa madhabahu yake. Leo unaenda hii unaombewa kwa hiyo madhabahu miezi 6. Unatoka unaenda ya Mwakingani miezi 6. Unaenda ya Mabomani, unaenda ya Birikani, unaenda ya Kaloleni, unaenda ya Kosovo. Haleluya.
Amen.
Utachanganyikiwa wewe. Utaanza kuchange na utakuwa tu wazimu bila ukiwa tu hivi watu wanakuona na unaanza tu kukataa nguo tu mwenyewe. Unaanza kuona hata unachukia maji tu. Mpaka mama anaanza kulipita mama mwingine sema msaidieni tuoshe mzee. Maana unakataa hata maji. Maana umechanganyikiwa mentality. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vimekwenda visivyo sawa.
Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu Kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Soma tena, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika nani?
Kristo Yesu.
Yesu. Haleluya.
Amen.
Tangu utoto, yani Timotheo, Paulo anajisifu na mtoto wake Timotheo. Asifiwe Yesu.
Amen.
16.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao.
Ehe. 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 Hapa sasa ndio kwenye shida hapa. Hapo sasa. Wanapenda kufundishwa, hawapendi kuonywa kupitia neno la Mungu. Wakionywa wanahama kanisa. Amezidi. Kila siku ananishambulia. Hakuna mtu, mimi siwezi kuwa na muda hati nachukua 2 hours zangu najiseti kwa ajili ya kukushambulia. Na kushambulia wewe ni nani? Badala nijenge mwingine ambaye ameumia. Wewe ukija asubuhi kanisa kama hii, kila mtu ametoka kwake, kila mtu ana lake. Sasa badala uponye watu wa Mungu, unang'ang'ana na kufikiria unakomesha mtu mmoja ya kazi gani? Ni 15 hiyo?
16.
16, eh?
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kuwaonya watu makosa yao, endelea, na kuwaongoza,
na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili,
ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa,
amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
apate kutenda kila tendo jema. Ili utende matendo mazuri, lazima uwe na baba afundishaye.
Amen.
Hamjanielewa? Lazima uwe na baba anayekufundisha, anaye kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu.
Amen.
Neno la Mungu kazi yake ni kutufundisha, ni kutuonya, ni kutukemea. Sasa usipokemewa au ukikemewa unahama. Mimi niliona pastor amezidi. Kila akiamka ujumbe ni wangu. Mimi nimeenda kutafuta kanisa nyingine. Amba wewe hata hiyo kanisa umeenda utashikwa shikwa mafuta mara mbili tatu, alafu nakutana tena na injili. Hata huyu pia ameanza. Roho ya Msangi imekuja juu ya huyu pia. Wacha niende mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa ni kama ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama ukimwona hapa, huyu mama amefanya kazi kubwa sana kukaa na Pastor Msangi. Wewe ukipewa hutaweza. Haleluya.
Amen.
Amefanya kazi kubwa ya kukaa na mimi, maana mimi huwa ni mtu ni hivyo hivyo. Lakini yeye amejua kunihandle, kuni take care, kuniweka sawa mpaka niingie kwenye viatu vyake. Haleluya. Na si yeye tu, hata yeye pia mimi hivyo hivyo mpaka nikubaliane na hali zake. Tusipokubaliana tuna watu wanaachana, mnaenda kwa mwingine. Ni kama hiyo sasa, kutoka ndoa hii kwenda kutoka hii kwenda kanisa hili ni kama kutoka ndoa hii kwenda ndoa hii. Ama sijui kama mnaelewa hivi. Kila kitu, kama wewe umekuwa mvumilivu kwa ndoa yako, kuwa mvumilivu hata kanisani.
Amen.
Anasema kuwa mvumilivu hata kanisani. Kani huyo mzee wako wewe unamwona ni malaika sana. Si wewe anakukwaza hata saa ingine unakulaga ukilia, lakini hutoki. Tena unamwambia kabisa, dadi hata unikwaze mimi sitoki, sitaacha watoto, unakaa. Haleluya. Sasa mbona hapo ukikwaza kidogo, namwachia kanisa yake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Paulo anaambiwa kuwa na uvumilivu. Kuna mambo nimepitia umeyaona. Na katika dhiki zangu zote Bwana amenisaidia. Na mwisho Bwana akaniokoa. Kila kitu unachopitia wanangu, ujue kama ni mateso yana muda wake. Yana muda wake.
Na siwezi kuambia usiende kwa mtumishi wa Mungu yoyote akakuombea, lakini kwanza usikie. Usikie kabisa. Si kujipeleka kama kubebwa kama kwa mganga. Twende. Unaenda tu mahali. Lazima hata ukienda sikizia. Usikie kweli huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa lazima liwe na baba. Kanisa lazima liwe na mama. Kanisa lazima liwe na watu ambao wanatambua mchungaji wao. Hata nikikuhubiria mambo ya fungu la kumi, usifikiri ni pesa nataka, nataka maisha yako yawe mazuri.
Amen.
Kila kitu nakifundisha hapa sikifundishi kwa faida yangu, nakifundisha kwa faida yako. Ukikidharau kesho kutwa utakutana nacho useme pastor alifundishaga hivi. Na Biblia inaniambia huyo Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu atawakumbusha, atawafundisha. Kwa hivyo ukienda ukifika mahali utakumbushwa. Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. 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 16, kila andiko lenye 17, ili mtu wa Mungu.
Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Endelea 4, mlango wa 4.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
Na kuagiza mbele za Mungu. Lihubiri.
Lihubiri neno, uwe tayari.
Sikia sasa. Hapo hiyo mstari, hiyo sasa ni yetu sasa. Lihubiri neno.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya
Karipia, kemea, waonye kwa uvumilivu wote.
kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Endelea. Na kufuata
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe.
ila kwa kuzifuata nia zao. Sema nia yangu.
Nia yangu.
Kuna kitu kimoja watu wanafuata nia zao, yaani unataka tu yale mambo wewe unataka, si yale Mungu anakuambia. Hata ukisikia Mungu amekwambia, unasema hapana, mimi nataka yale nataka. Kwa kufuata nia zao, wameyakataa mafundisho yenye uzima, wakafuata nia zao. Kama kuna baba unastahili kumpenda, ni baba anayekufundisha neno.
Amen.
Kama kuna baba mnastahili kumsikia, ni baba anayechukua muda wake na Mungu akienda hatua moja tu nyingine, akitafuta chakula kizuri cha kupatia watoto. Baba, na chakula kizuri kinapatikana kwa kuchukua muda wako. Si kuamka asubuhi tu na fungua fungua fungua. Nahitaji muda. Mungu, huu ni wakati gani? Mwezi huu wa 5 ni kipindi gani sasa tunaingia? Wanahitaji chakula gani? Wanahitaji neno gani? Wanahitaji nitemke nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utakuta mahali kunafundishwa watu huwa hawaji. Sasa hivi tunaongea, kuna watu sasa hivi wanakanyagana. Na wanaambia ukitoka ule mlango ni mlango wa vitambaa, huu ni wa maji, hapa ni machungwa. Ukichukua chungwa moja unaweza likata mara 4, bado utakuwa umesave. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Peremende, keki za zinaitwa miracle cake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wana wa Mungu wananunua hiyo sadaka watu, lakini kwa kununua keki unanunua keki 5. Yangu ina mboi na ya nani. Huyu unaenda ni machungwa umenunua, umeacha machungwa hata hapa Sofia, hapa ni sokoni ya shilingi tu 10 moja, unaenda kununua chungwa moja la 100 bob. Na unanunua machungwa 5 500. Nani mjanja kumliko mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu hujui neno la Mungu, unatapeliwa, unakoniwa.
Amen.
Huko sasa ni kutapeliwa. Ambia mtu umetapeliwa.
Tapeli.
Afadhali hii mimi nakufundisha, unafanya decision, utoe ama usitoe, na ujue ukweli. Na ukitoa unajua kwa nini unatoa.
Haleluya.
Amen.
Kwenye sarakasi watu wanakanyagana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja Yesu akaambiwa na kina Petro, Paulo akaambiwa na kina Petro, Bwana, mbona wanafunzi wetu wanapungua sana kanisani? Yesu akamwambia, kani hata nyinyi watakuondoka, simuondoke. Petro akasema, sasa twende kwa nani na wewe una maneno ya uzima? Oh, kumbe mnajua na basi twendeni wale walio tayari. Hawakutaka maneno uzima, wao walitaka pale wataenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tujengwe tu katika msingi wa Kristo. Hata kama unapitia dhiki sahihi, hiyo dhiki nataka nikuhakikishie katika jina la Yesu, hiyo dhiki besa. Wakati hakuna kitu kama hicho, hautaweza kwenda mbele. Umesoma mstari gani hiyo 4? Tumalize.
Mstari wa 3.
Watatu, endelea, ni wanne sasa.
Sijamaliza wa 3.
Soma basi umalize.
Ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
Hebu moja tatu. Maana
utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia na kuzigeukia hadithi za uongo.
Na kuzigeukia hadithi za uongo. Watajiepusha wasisikie mambo ya ukweli, bali wanazigeukia hadithi za nini? Za uongo.
Uongo.
Tano kwa ajili ya wakati.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya,
Sema vumilia jamani.
vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Kwa maana
Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika.
na wakati wa endelea.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri.
Paulo sasa, hii ni advice anampatia Timotheo kama mtoto wake wa kiroho. Sasa anamalizia, mimi nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza. Sasa ni wewe uchukue kijiti uendelee mbele.
Amen.
Hii ilikuwa ni kama mbio za vijiti vya kupokezana. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, hebu tamani kukaa katika msingi wa mafundisho. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, ati walikuwa wakigawanya mkate nyumba kwa nyumba na siku zote. Ni kuna kitu kimewekwa baada ya kupigana. Huwezi pata taji hujashinda vita. Ambia neighbor, hakuna taji bila kushinda.
Hakuna taji bila kushinda.
Unataka uje upewe gold medal na hata hujakimbia vita, hujakimbia mbio, inatokea wapi? Biblia inasema hata mtu apewe taji asiposhindana kwa halali na akashinda, mpaka ukimbie race. Chelimo mpite, Chelimo mpite, Chelimo mpite, ake ndio anapewa taji. Tunapata sifa Kenya, Kenya, Kenya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kuna watu ambao wameleta sifa la taifa la Kenya ni wale watu wa huko juu. Maana wanaanza kukimbia tangu wakiwa tumboni. Haleluya, wakitoka ni hivyo. Nafikiri wale wa mama wa kule wanajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiria, wewe ushasikia mtu mwingine anashindaga vita? Ushasikia Otieno ameshinda? Ama Mwadime? Hakuna. Ni chokuli, ni chokuli. Haleluya. Kiligat, Kiligat. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakimbiaji toka tumboni. Wakitoka ni hivyo. Wakienda wanaibisha wazungu. Watu mweusi lakini mzungu na uweupe wake anacho huko. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakalifanya taifa letu likawa na heshima dunia nzima. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Simama kwa miguu yako, sema Bwana Yesu.